Polisi, acha nikwambie, mimi ndo nimekupigia simu.
Aha.
Huyu mzee anataka kujiua.
Huyu mzee.
Eh.
Ehe. Na nyinyi kama wanaploti ndio mmeamua kuitana.
In fact, by the way, tumemwita hapa like tukupigie simu kama Alta si amekwambia amekupigia simu.
Eh. Eh.
Ya anataka kujiua na hatujui ni nini mbaya. Maybe atuambie.
Ah, nyinyi mmefanya kazi mzuri sana kama wananchi wazuri. Naona.
Huyu mwanaume ndiye ametushangaza sana.
Eh.
Yaani mtu mrume anataka kujiweka kamba kwa shingo kweli, anataka kujiua. Na ni mwanaume kama mimi.
Mzee. Ehe, mmefanya vizuri mmeniita. Naona mmewakalisha hapa pamoja. Kuna nini ndugu? Unajua hii maisha.
Sasa kwanza tunashangaa askari anataka kujiua achie bibi yake mwenye kona mimba nani? Na ndo saizi vitu
Eh.
Sisi tumesikana
zimekauka.
Eh.
sisi.
Eh.
Sisi tumesikana.
Atalea slay queen ama sponsor.
Haya, hii maisha ya ndugu bado maisha ni mazuri sana. Nyama choma zile ziko hapa, wewe unataka kwenda mapema, unaenda wapi? Hakuna haja ya kujiacha mapema. Ni nini imekusumbua?
Najua afande, hata mimi watu wa plot wangeacha tu nijinyonge.
Eh.
Wewe nimeenda
Huwezi acha wewe hivyo.
Wewe unajua kujinyonga ni criminal offense kwanza.
afadhali hata ningeenda tu huko juu niende nikae mbinguni.
Ni nini nakufanya hivyo unataka kujinyonga?
Ni vitu vingi sana. Mimi afande, unaona vile quarantine imeanza.
Eh.
Mimi sasa ndio nikaanza kukaa kwa nyumba.
Mhm.
Nimechakura ile sanduku yangu inakuanga chini ya kitanda. Nimepata ndani marisiti ya kila kitu. Hakuna kitu kwa nyumba yangu, vitu zenye nimenunua, hakuna yenye inasoma jina yangu. Huyu ameandika vitu zote kwa jina yake. Sasa mimi nashindwa nitafanya namna gani?
Wakati ulikuwa unanunua kwa duka ilikuwa inaandikwa jina ya huyu. Huyu ni bibi yako?
Unajua sasa hapo nyuma alikuwa bibi yangu, lakini sasa kuanzia sasa hata sijui kama atakuwa tena bibi yangu. Kwa
Sasa hiyo ni ujinga gani unataka kujiua sababu vitu zimeandikwa kwa jina yake?
Eh. Eh.
Afande, this is a crime offense. Unataka kukufa sisi maslay queen tulelewe na nani, Shifra?
Atalea slay queen ama atalea sponsor.
Kidogo kidogo. Mama, majina zimebadilishwa kwa receipt.
Hazijabadilishwa afande, ni hivyo nilinunua nikaeka. Unajua ni kitu gani analalamikia?
Eh.
Eti sufuria, kikombe, vijiko, stove, hizo ndo vitu analalamikia nyumbani.
Ha, hizo vitu ni wanawake wananunuaga.
Eh.
Hebu kwanza tupige
Ah.
Hiyo ni ujinga Omera, hiyo ni
selfie na yeye.
Bas.
ujinga.
Chinga kabisa.
Wacha tupige selfie na yeye tumtume
ID
Ngojeni
Instagram.
maneno, ID maneno.
kidogo.
Eh.
Huyu lazima tumwanike.
Eh, lazima tumwanike.
Ngojeni kidogo.
Mulume kuwa mulume bwana.
Sponsor mgani huyu?
Ngojeni kidogo ndugu, hii si maneno hata ya kwenda station ukafungwe bure kwa sababu ya kijiko, sahani. Hizi ni vitu ndogo ndogo, ni vitu zingine zinavunjikaga tu
sasa
Afande, wacha
na
afande, wacha
huyu mtu.
zina
nikuulize. Wewe uingie kwa nyumba, sufuria ulinunua na pesa yako, unapata wameibadilisha jina. Kikombe imebadilishwa jina. Sasa si kama kila kitu imebadilishwa.
hii maisha ndugu, hii maisha ni kidogo.
Sasa okombe peke yake.
Tena huyu mama ni mzuri, kama ni vitu zako za nyumba yeye amechukua na ameweka hapo. Vitu zako kubwa kubwa ni mambo na shamba, hizo ndio title deeds ambazo nafaa ukuwe nazo hapo.
Hana hata shamba moja.
Hizo
Sasa kama sufuria wamebadilisha jina, sasa unaona hata utakuwaje tu sure labda hata hii mimba anaweza kuwa ameshabadilisha, hata huwezi jua ni ya nani.
Yaani mulume unaangalia mpaka mbeleka ukimwagiwa chai, unaangalia kama iko na jina yako.
nyinyi
Imebadilishwa jina na receipt mimi ndo nilinunua.
ndugu, hii ni mambo kidogo. Maisha ya saa hii, hakuna haja vitu ndogo ndogo kama hii, mkae kwa amani. Hizi ni vitu ambazo zinakujaga na zinaenda.
Huyu mbaba mkubwa kama huyu bado
Mambo
Eh.
unabishana na masufuria.
vitu kama hizo. Mimi hata nilikuwa nafikiria mnasema ni kitu kubwa sana.
Sponsor mgani huyu by the way? Huyu sponsor ni mgani?
So nyinyi tu ndugu, hakuna haja ya kujiua. Hizi ni vitu kidogo.
Anaweza survive na slay queen kweli kama ni kikombe ana nini?
Wangeacha tu nijiue kwa sababu sasa kama bibi amebadilisha kila kitu hivyo, how sure nitakuwaje sure hata hawa watoto wenye nimelea ni watoto wangu? Inaweza kuwa hata watoto si wangu kwa sababu kila kitu inabadilishwa.
Najua kama angekosea abadilishe jina, aandike jina ya mtu mwingine ndio ingekuwa mbaya. Lakini yake ni yako na yako ni yake. Kile ambacho mko nayo yote ni yenu pamoja. Kwa hivyo hakuna haja ya kukuwa na shida kubwa kwa sababu amebadilisha jina kwa vitu yenu ya ndani ya nyumba. So muelewane tu, mkuwe tu kitu kimoja, na hii maisha ni mzuri, tuendelee kukaa tu vizuri pamoja.
Vitu.
Ama ungetaka kwenda kukaa jela ukae hiyo muda yote ambayo umebakisha, kwa sababu ukienda pale hiyo ni kushtakiwa tena kwa attempting suicide.
Askari. Oh my days, askari.
Peleka.
Huyu mzee hata tungemoja tunajinyonge because ametuita kwa meeting ya ujinga na sisi tunatafuta masponsor wenye watatusaidia, yeye anataka kujiua.
Eh. Eh. Eh.
Sasa unasikia
Eh?
Mimi kama
Hata askari by the way, unakumbuka tulimpata na masponsa pale amekataa kulipa fare.
Huyu msichana yake nini hapa mwana? Umetuitia nini hapa mwana?
Imagine, oh my days.
Eh, huyu acha akufe tu ungejiua.
sasa hii maneno ni kidogo tu tumalizie tu hapa.
Angejiua huyu hata anatuharibia jina wewe.
Angejiua.
Unaharibia masponsa jina.
Sponsor ovyo.
Wewe unaharibia masponsa jina hata kuwachomea.
Hebu tuende.
Fanyeni tu kuacha hii familia.
Wewe uko na bibi mrefu lakini kichwa yako hakuna kitu.
Wacheni tu na watu wawili na wamalize.
kama umeshinda na watoto mulume nipatie mimi
Unipatie bibi.
Nani nini tu
nitalea.
Mimi nataka bibi.
Hapo nitalea watoto.
pole pole nani?
Mimi nataka hii bibi.
So unaona ndugu, hizi ni vitu ya kifamilia, mushikane tu vizuri, mjaribu tu kuelewa mtoto.
Mtu mkubwa.
Lakini sasa afande, kama mtu amebadilisha mpaka jina ya sufuria, unajua kubadilisha jina ya sufuria kwa jamii yetu ni kumaanisha nini?
Mtoto akizaliwa, wewe utaenda hospitalini utapeana jina ya mtoto. Siku hizi unaruhusiwa hata kuingia na mama ndani pale kwa maternity ward. Na wewe ndio utapeana jina.
Unajua huyu mtoto mkubwa nimeangalia hata hana mwanya kama yangu. Sasa
Mwanya hii inakujanga tu meno iking'oka ama sasa vitu zingine. So hii ni vitu ndogo ndogo mama. Next time hata ukinunua kitu usiandike jina ya mtu, andika jina ya mzee.
Eh?
Andika jina ya mzee, yeye ndio kichwa cha familia. Ukizikuzuia tu mambo mingi mingi. Sasa sufuria na vijiko hiyo naandika tu majina.
Hata Wafula anakushinda akili.
So kuna mwingine anaitwa Wafula. So mnasikia nani ndugu? Hakuna haja ya kujinyonga. Hizi ni vitu ndogo ndogo hizi. Si ni sawa? So mimi wacha niendelee na patrol yangu ya hapa kazi.
Hii kesi hata ikiisha, mimi kujinyonga ndajinyonga tu kama ugali imeanza kupungua kwa nyumba.
Mimi nilikuwa na